Bwana, huu ushindi wa leo mimi siwezi nikaufurahia. Unaweza kuona Coast hawana timu. Coast ni wabovu mno, wabovu. Unaweza kuona timu yetu tu sisi wenyewe kwamba haina ubora. Timu yetu si ya kawaida, ndio maana kila siku tunaposema timu yetu ni mbovu ndio mtuelewe. Si unaona jinsi yani Coast kwa jinsi alivyocheza leo hajapiga shot on target hata moja. Coast hajashambulia. Unaweza kuona muda wote wamekaa nyuma, lakini tumewashindwa kuwafungua. Ndio maana nakwambia timu yangu kimataifa kwa staili kama hii sijui itakuwaje. Hatuwezi yani hata makundi hatufiki. Timu ndogo ina mapungufu makubwa mno. Yani hamna, yani nakwambia ndugu yangu kimataifa tukipika robo finali. Yani robo finali mbali makundi tu. Mimi nitakupa 200,000.
Ah bwana.
Haki ya Mungu hatuna timu tu, kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unaponioji mimi siku zote mimi nimenyoka. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, timu ina mapungufu makubwa, hatuna timu.
Kwamba Costa alikuwa ameshajifia.
Yani Coast unaweza kuona hawajafanya shambulizi hata moja la maana. Coast hajashambulia, muda wote wako nyuma tu, jinsi wanavyocheza hawaeleweki kwamba wanazuia vipi, wanakaba vipi. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, si hatuna timu, ni mdomo mwingi tu. Leo mashabiki wote wa Simba wamejionea kwamba si hatuna timu. Timu hii yani Coast leo hii ni timu ambayo imeonyesha udhaifu kila idara. Sio kwenye mabeki, sio kwenye kiungo, sio kwenye kushambulizi, hawajapiga shot on target hata moja. Ndio maana nakwambia ikiwa Coast hii tumeshindwa kuwafunga, alafu tuenda kwa mashindano ya CAF Champions League, bado hatujakutana na Azam, Azam yenye Kipo Junior, Azam yenye wachezaji wao bora. Ndugu yangu tutafutana.
Bwana, tumeona kipindi cha kwanza mmepata nafasi kubwa sana. Mohamed Doumbia akapata nafasi za kutosha. Pengine kipi ambacho kimemkwamisha hata asifunge siku ya leo?
Aibu kwanza namba moja, aibu ya Simba anemtetea Doumbia. Ukimtetea Doumbia wewe unaidhalilisha timu yetu ya Simba. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, huyu kocha kwa kuwa anampenda Doumbia, asimuingize Doumbia acheze yeye.
Doumbia? Doumbia.
Doumbia ni mchezaji wa kawaida mno, hastahili kuwepo kwenye timu yangu.
Bwana.
Ndugu yangu, hebu mimi nitumie fursa hii kwa management yangu. Huyu Tule afanye mazoezi awe namba 9, huyu Doumbia aje kwa benchi.
Hapa cha.
Kabisa, kwa sababu unaweza kuona Tule amefunga goli ile Doumbia
Goli la pili katika mchuano hii.
Kabisa, Tule kafunga goli mbili. Huyu Doumbia ana magoli mangapi? Ndugu yangu, ndio maana nakwambia aibu ya kwanza kumtetea Doumbia. Ukimtetea Doumbia, hii ni aibu ambayo unaenda aibu namba moja kabisa Simba kumtetea Doumbia. Ni mchezaji ambaye hayuko tayari kuteteeka. Alivyoingia Libasege, alivyoingia nani Mpanzu, alivyoingia Noura. Unaona kidogo mechi ikabadilika. Huyu kocha alipata wapi ujasiri wa kumweka benchi Mpanzu na kumweka benchi Oura? Na wachezaji ambao wanastahili kwanza. Unaweza kuona si timu yetu haina kikosi kipana. Ni wachezaji ni wale wale tu, Oura, Chama, Mpanzu. Sasa huyu kocha anapoamua kubadilisha, mara muweke Doumbia, mara abadilishe hiki yule alicheza ni Karesto Maharwa. Hawa hawana hadhi ya kuchezea kwenye timu yangu, ni wachezaji wabovu. Ndugu yangu, hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Alivyoingia Oura mechi ilibadilika na Mpanzu. Na ndio maana nakwambia huyu kocha alitumia kigezo gani kumwacha nje Oura, Mpanzu kutuingizia Doumbia? Huyu Doumbia kama huyu kocha anampenda basi asimchezeshe, acheze yeye namba 9.
Ah bwana.
Ni mchezaji ambaye hana hadhi ya kuchezea kwenye timu yangu.
Sasa, ukiangalia wewe kwa namna ambavyo Simba ilivyokuwa inacheza na Coast, unadhani Simba mmezidiwa wapi? Yaani kwamba mmeshindwa nini kuweza kufungua ile milango hiyo?
Ndio maana kama anavyokuambia awali ndugu yangu, timu yangu mimi mbovu. Timu yangu haina ubora. Kuna baadhi ya mashabiki tu mdomo mwingi wanaamua kuibeba timu yetu. Unajua shida mimi shabiki mimi na mashabiki wengine utofauti kwamba mimi nimenyoka. Kwamba kwenye ukweli mimi nazungumzia ukweli. Naacha mapenzi yangu ya Simba of course inanyoka. Hasa mashabiki wa Simba huwa wanatumia ushabiki kuelezea mpira. Umeona kwamba timu watu wamecheza nao Coast kwamba wamebaki wameamua kupaki basi. Hawajafanya shambulizi lolote, lakini sisi tumeshindwa kuwafungua. Unaweza kuona tumecheza mfumo wa 4-3-3, tumejitahidi kupitia pembeni, lakini bado Coast timu ambayo hata kwenye kuzuia bado wamezuia na wachezaji wengi ambao hawajashambulia. Coast walikuwa bovu katikati. Hata mabeki yao kuna namna fulani walikuwa wanapitika, lakini tumewashinda kuweka mpira nyavuni. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, hii timu yangu bado, timu yangu ina mapungufu mengi. Leo hii nimeshangaa nimeona Nathan Chilambo amepewa man of the match kwa kigezo gani? Kwa sababu unaweza kuona hakuna shambulizi ambalo aliyosema ambaye kaokoa moja kwa moja.
Alistahili nani kwako upande wako?
Yule kipa alistahili.
Kipa Coast.
Kipa Coast alideserve kuwa man of the match. Maana nimeshangaa wametumia kigezo gani? Hii tunzo wanaotoa wanatumia vigezo gani? Kwa sababu huyu coach, huyu kipa wa Coast, huyu ndio alistahili kuwa man of the match wa mechi. Unaona jinsi gani alivyoisave timu yake. Mimi kwangu leo hii Ningempa huyu kipa wa Coast. So far amedeserve, unaweza kuona mashuti aliyookoa, kwa kuwa mashuti hatari ya Ura, ukiona jinsi tulivyoenda ku place huyu kipa alikuwa ni kikwazo kwetu. Ndio maana nakwambia kwa man of the match mimi ningempa ukipa, lakini cha kumpa Nathan Chilambo. Anto Nathan Chilambo, hakuna shambulizi yoyote ambalo alofanya, kwa sababu wachezaji wote wa Simba leo walikopo likizo. Hawa Coast hawajashambulia.
Pacha, pengine kukosekana kwa Nickson Kibabage kuna kitu kimepungua.
Ah, kabisa. Unaweza kuona Nickson Kibabage alikuwa anashambulia vizuri, ukija namba 2 huku alikuwa anacheza huyu Duchu, lakini ndugu yangu mimi leo hii ukiniambia Coast hakuja kushambulia kwenye ndani ya Simba. Coast alikuja kupaki basi. Na of course Coast sio wazuri, ni wabovu. Hii Coast unaweza kuona shambulizi gani ambalo alifanya, wanaosema ile shambulizi kalifanya ambalo linaweza kutugia ni kubwa kwetu.
Na hii mechi ya nne anapoteza.
Ni mechi ya nne. Mechi kama mbili amefungwa, mechi moja ametoa sare na TRA.
Ametoa sare.
Hii mechi ya tatu ya nne anafungwa. Maana yake nini? Ni timu ambayo jinsi wanavyocheza Coast leo hii ilikuwa tuwafunge 4 au 5. Hebu tuweni wa kweli sasa. Ingekuwa anacheza na Yanga kwenye timu hii, Yanga angempasua ngapi? Angempasua hata 5 6. Ndio maana nakwambia.
Juzi Yanga walicheza nao hawa jamaa Coast, nao walivyocheza wakashinda goli 4 Yanga. Wakasema Yanga hawako sawa, kwa nini wafunga goli 4 peke yake wakati nafasi wamepata nyingi? Na kwa upande wa Simba vipi?
Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, hii Coast ingekuwa anacheza na Yanga angempasua 5 6. Au unaonaje?
Kwa siku ya leo namna walivyocheza.
Ah, kabisa. Yaani Coast hakuna shambulizi lolote la hatari ambalo alifanya. Coast hajashambulia. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Coast hatari yake Coast ilikopo wapi? Na ndio maana hata hii man of the match wamempa Chilambo, amependelewa. Kwa sababu hakuna shambulizi ambalo walofanya wa jamaa. Ndugu yangu, hebu waambie mashabiki wote wa Simba, timu yetu bado. Timu yetu ina mapungufu mengi. Kwa staili kama hii hatujakutana na Azam yenye wachezaji bora. Hatujazana na Azam mwenye Kipo Junior, hatujakutana na Azam mwenye wachezaji wao wa Kikongo. Je, vipi tutakutana na timu ambayo yenye kushambulia?
Sawa, Pacha, tumeona leo pia video support imetumika ndani ya Simba. Pengine kwa namna ambavyo cheza tumeona nani amepewa kadi ya njano Chilambo, lakini pia mwingine naye nani amepewa kadi ya njano, nimsahau nikimkumbuka nitamtaja hapo wa Simba. Pengine namna ambavyo mnavyocheza Simba lakini bado mnaendelea kufanya zile faulu za kumkwatua mtu. Kwa nini?
Ah, Doumbia nimemwona akapewa kadi ya njano.
Alikuwa Dumbe.
Sasa huyu Doumbia alistahili apewe kadi nyekundu. Mashabiki wote wa Simba tungefurahi.
Baba.
Huyu Doumbia kwanza anatukaba anapocheza Doumbia. Sasa Simba tumecheza pungufu.
Bwana.
Ah, kabisa, kwa sababu unaweza kuona alivyoingia Mpanzu timu ibadilika na wachezaji tukawa wachezaji wa 12 kwa 12, lakini anapocheza Doumbia kwanza anatukaba, na ndio maana nasema tungefurahi mashabiki wote wa Simba kama Doumbia angepewa kadi nyekundu.
Kama angepewa kadi nyekundu. Ah bwana.
Ah, kabisa, sababu kocha anampenda. Kocha ndo mchezaji wake.
Kwa shida ni kocha.
Ah, kabisa, kwa sababu nakwambia hii nafasi ya Doumbia, asicheze Doumbia, haingie mwenyewe kocha acheze namba 9. Ndugu yangu, unapozungumzia VS leo hii haijatumika sana. Kwa nini? Kwa sababu tumecheza na timu dhaifu.
Lakini kwenye mechi ya Yanga hatukuona kabisa kama refa akihangaika na hiyo, lakini ndani ya mechi ya Simba huwa inatumika mara kwa mara kwa sababu gani?
Ah, mechi ya Yanga huwezi kuona kwa sababu Yanga wasio na quality, jinsi wanavyocheza Yanga, Yanga wanacheza kwa ubora mkubwa so far wachezaji wao, kwamba ndio maana kuna sehemu nilisema ndugu yangu tena nilizungumza kwako Matole TV, nikasema hii VS video supporter ndo Yanga yenyewe, kwa sababu Yanga wanapocheza hii VS huwezi kuiona inatumika, lakini kwenye mechi za Simba zinaonekana. Hii maana yake nini? Maana yake kwamba Simba ndo kuna wachezaji ambao papatu papatu ambao lazima ukajiridhishe kwenye nini? Kwenye VS. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuambia mashabiki zangu wote wa Simba, kwa mchezo atakayeshangilia ushindi wa leo, huyo shabiki atakuwa juu boli. Timu yetu imezingua. Hawa Coast hawajacheza vizuri na Coast walikuwa hawana ubora wote, ilikuwa tuwafunge 5, lakini kwa jinsi tulivyocheza leo inafikirisha, hususan katika mashindano ya CAF Champions League.
Sawa, Pacha.
Hatutoboi.
Okay, Pacha. Kesho Mwananchi anaenda kukutana na Pamba Jiji pale KMC. Lakini tumeona leo hii wameposti picha ya Selemani Mwalimu akiwa ana muonekano mwingine na wameandika kwamba chuma kipo tayari kwa ajili ya kuwapa furaha wananchi. Pengine kesho tutajie kumuona Selemani Mwalimu akikichapa, lakini je, Young Africans inaenda kukutana Pamba Jiji kwa namna ilivyo, naona atakuwa mchezo aina gani?
Nimemuona Sele kawa Uchebe. Sele kaeka bridge kawa Uchebe. Unajua huyu Sele bwana, au ndo kaanza uselemani wake. Makasiriko yataanza.
Bwana.
Makasiriko yataanza. Sele bwana ni mchezaji sasa, watachagua wenyewe. Wafungwe na Shalulile, wazibiwe na Sele ama na ule na Sheture. Ubora kikosi kipana. Sasa Yanga washaanza kufungua zile booster zao.
Unapozizungumzia booster bunduki 45 wanaita 40 47 ama SMG ndo hizi. Unaposikia SMG 47, Selemani, Peter Shalulile, Albert Kangwanda, ndugu yangu utachagua mwenyewe nani akuue. Katika wachezaji bora wa Yanga ndugu yangu wanatishia amani. Kwa hali kama hii Yanga anampiga chuma 4 na seli anaongezeka. Vipi atapoanza Mzize? Vipi atapoja Aziz Ki? Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Na tumeona kocha pia leo katika mazoezi amemshika mkono kumaanisha kwamba amekaa sawa.
Ah, kabisa kabisa. Unaweza kuona mchezaji gani?
Aziz Ki ameshikwa na mkono na kochi.
Ah, Aziz Ki kocha anasema kwamba hakupata nini? Hakupata match fitness. Kwa hiyo almost kwenye mechi 3-4 anaweza asiwepo. Katika makocha bora ambao niliwahi kuwaona, kuwashuhudia kwenye ardhi ya NBC Premier League, ardhi yetu ya Tanzania, basi ni kocha wa Manqoba. Huyu kocha bwana ni tofauti na makocha wengi. Kwa nini? Unaweza kuona anakutajia udhaifu wako. Anakwambia kwamba wewe bora kiasi gani na udhaifu wako kiasi gani, na bado anapita hapo hapo anakuadhibu. Yaani huyu kocha anakuashia alarm kwamba jiangalie, nitakuadhibu mchezaji fulani mbovu au mchezaji fulani bora. Alafu anapita kwenye hiyo nafasi anakuadhibu. Kwa hiyo kwangu mimi ni kocha ambaye anakuja kuwafundisha. Mimi ningetegemea hawa makocha wote hao wangetafuta semina, huyu Manqoba wafundishe. Ni kocha bora kabisa, unaweza kuona mbinu zake, jinsi wachezaji walikuwa nao. Kwa hiyo hii inaweza kuleta fursa kwa timu yao. So far wanaenda kuenda kubadilika kimbinu. So far hata